Jamani, nashukuru Mungu nimepata kamera. Nimejidunduliza dunduliza, nimenunua kamera maskini. Sasa mtegemee vitu vizuri YouTube yani. Mashine hiyo hapo. Iko vizuri. Kwa Mungu akijalia. Nimeshanunua hadi stendi iko tayari. Nunua memory card kubwa 30,000 ya 30,000 memory card ya GB 32. Alafu kwa hapo sasa hivi sana nimebakiza maiki. Kwa Mungu akijalia, na nataka niparangane siku mbili hizi niwe maiki ya kisasa nzuri. Kamera ni kubwa ya kisasa 750D kubwa kabisa, lenzi yake ni kubwa, lakini nategemea kununua tena lenzi kubwa zaidi ya hii ambayo ni inauzwa 300,000. Unaona? Alafu nani yake, skrini yake hii ni touch. Ni touch, unaweza kuizungusha unavyotaka. Naizungusha unavyotaka. Sasa kuiweka hivi, ukaiweka hivi, ni touch. Unaona? Kwa hiyo Mungu akijalia, anategemea kwanza kesho kutwa kushoot video. Nategemea kwenda Rwanda na Burundi. Mimi nitaanza na Rwanda then Burundi, afu nikirudi naenda Ukerewe, afu nikirudi naweza kwenda Bariadi kwa ajili ya kushuti huko. Kuna watu wana matukio tukio. Kwa dada, kuna dada mmoja anaitwa Amina. Mama yake, bibi yake ni mchawi. Na nilimhoji mwaka jana nimetengeneza kitabu kinaitwa Uchawi wa Bibi Amina. Lakini nimefikiria nikaona nianze na video yake. Yaani ni mmoja amesema hadi atafundisha watu namna ya kuruka na ungo. Yaani ataruka na ungo live na mrekodi. Anaitwa Amina huyo mama. Unaona, kwa hiyo naye pia story yake nitaiandaa. Na kuna mzee mmoja tena yuko Ukerewe anafuga mamba, ni mchawi pia na yeye. Nategemea kwenda kufanya naye mahojiano baada ya kutoka Rwanda pamoja na Burundi. Kwa hiyo tegemeeni story nzuri na za kusisimua. Haikuwa rahisi, japo kuna watu waliniahidi kwamba watanipatia kamera, wengine wakaniahidi watanipatia hela, nikawa najipa moyo, nahangaika na wabembeleza, lakini nilishia tu kudanganywa. Lakini kama mnavyojua mtu huwa anafurahi yani unapomuelezea matatizo yako anahuzunika, lakini ile kukusaidia ni kazi sana, ni mtu kuja kukusaidia. Kwa hiyo mi huwa ninaamini hamna kitu kizuri kama kupambana. Ya, unapopambana hata kidogo unachokipata unakitunza, siku ya siku unasimama. Ni watu wachache sana ambao wanapenda mafanikio ya mtu. So tegemee vitu vizuri vinakuja. Nimefight, Mungu amenisaidia, nimepata kamera. Pia nimenunua pia na stand hii hapa ambayo nimenunua na yenyewe shilingi 200,000 pamoja na kamera. Nimenunua bei mbaya ila sitaitaja. Kwa kuna stand humu, na bahati nzuri nilikuwa nishapalangana laptop, nilikuwa nimeshanunua laptop 600,000 hii. Kwa hiyo sasa hivi kitu nilichobakiza ni mic. Na Mungu akinijalia kati ya kesho kutwa mic itakuwa imeshakamilika. Yeah, ni mashine nzuri, ni ya kisasa kama nilivyowaambia, ni ya touch. Skrini yake ni touch. Kwa hiyo mtegemee vitu vizuri kutoka Mollywood TV. Na kuna watu walisema kwamba watanunulia vifaa niweze kuingia nao ubia. Natangaza rasmi kwamba kwa sasa hivi sihitaji tena ubia na mtu.
Kwa nitabaki kusimama mimi kama mimi na Mollywood yangu. So tuombeane uzima inshallah, Mungu akijalia, kama nilivyowaahidi, nategemea kesho kutwa kuanza safari kwenda Rwanda. Nitashuti na watu mikasa story, nitatembelea makumbusho yale ya kimbali ya Rwanda, nitaweza kuona mauaji ya kutisha ambayo yalifanyika mwaka 94. Nilishawahi kwenda kutembea Rwanda kipindi tunaandaa kitabu kinaitwa Mkimbizi. Yani project ilikuwa ni ya mtu na kitabu kilitoka 2010 mwanzoni na kilifanya vizuri sokoni. Kwa hiyo Rwanda kuna mikasa ya kutisha sana. Kwa hiyo tegemeeni vitu vizuri ambavyo ni vya kweli yani. Na kwa wale ambao bado hamjasubscribe channel yangu ya YouTube ya Mollywood TV, basi hebu jitahidini kuingia YouTube, subscribe, gusa kengele pale, notification, ili nitakachokuwa nikikiweka basi unakipata. Kuna matukio mengine atakuwa yanaenda live, alafu kuna mengine atakuwa ya kurekodi. So naomba kampani yenu, na niwashukuru wale wote ambao mlikuwa mkiniombea. Tupo pamoja, ni Mungu awabariki ya.